Huyo mtu kwani hawezi kuofu, yani damu hii itamlilia, itamlilia vizazi na vizazi. Laana hii. Hii ni laana kubwa sana kumtesa kiumbe cha Mungu. Utahukumuje binadamu jamani? Wewe.
Ni vilio na simanzi katika mtaa wa Mkimbizi D, kata ya Mkimbizi, manispaa ya Iringa, kufuatia kuuawa kikatili kwa mjane Anastazia Mwamongi maarufu kama Mama Mwamongi, ambaye mwili wake umekutwa ndani ya nyumba yake ukiwa tayari amekwisha fariki dunia. Mgimba Wigeni ni mwenyekiti wa mtaa huo, amesimulia namna ambavyo aligundua tukio hilo baada ya mtoto wa marehemu huyo kufika nyumbani kwake kufuatia wasiwasi uliotokana na mama yake kutokupatikana hewani kwa zaidi ya siku 3.
Mimi nikamwambia nipo maeneo ya nyumbani, lakini sipo nyumbani. Nikasema tuonane, kweli tukaonana. Ilikuwa ni saa 5 kasorobo siku ya Jumapili tarehe 21. Nilipokutana naye akaniambia, bwana, mimi mwenzio nina changamoto pale, mama hapatikani kwenye simu toka Jumatatu, lakini nimefika pale nyumbani nimeona pako bize tu, lakini ningeomba twende kuona kama mwenyekiti. Kweli tulipofika nyumbani geti lilikuwa limefungwa, geti kubwa, tukawa hatuna namna kuingia, lakini tukaruka ukuta. Mmoja wapo aliyeruka ukuta ni mwenyekiti, mwisho akavuta geti likafunguka. Basi tukamtafuta na barozi wa mtaa na jirani moja, tukaingia tukaizunguka nyumba. Mtoto kaonyeshwa kwamba chumba anacholala mama kiko hapa, akasema hiki hapa. Tukasukuma slide za madirisha, lakini tukaona zifunguki. Mmoja akazunguka upande huu, mmoja upande huu, lakini mwenyekiti akaangalia dirisha la chooni kama kidogo lina upenyo wa kuweza kusukuma, likasukumika. Kachungulia kwa mbali, kweli kakuta mle ndani kuna mtu kalala ambaye tuliamini ni mama, kaonekana miguu. Lakini na shuhuda wa pili naye nikajaribu kumdokeza, hebu jaribu kuchungulia na wewe mwenzangu, naye akachungulia kweli akaona kitu kama hicho. Mlango ilikuwa imefungwa yote miwili, mlango wa jikoni na mlango wa mbele, lakini mlango wa jikoni ulikuwa geti halijafungwa na kufuri, lakini limefungwa na mlango ambao umefungwa na funguo. Kwa hiyo tukashindwa kufanya chochote. Baada hapo tukaanza mawasiliano na polisi kata. Polisi kata akatutumia namba za afisa upelelezi kituo kikubwa mjini. Baadaye tukawasiliana nao wakasema tunakuja. Kwa na majeraha kichwani, inaonyesha kwamba alipigwa na kitu kizito kichwani, kwa sababu ndio maana damu zikavuja kwa wingi. Twa na eneo la sebuleni, jirani na mlango wa sebuleni. Kila kuizunguka nyumba hatukuona sehemu yote iliyobomolewa, lakini ambacho tulikikuta cha pekee sana, simu za mama hazikuonekana wala funguo za milango miwili hazikuonekana, mlango wa jikoni na mlango wa chumbani kwake ambapo tulikutwa marehemu amelazwa kule kule chooni. Mlango ulikuwa na funguo lakini ulikuwa umefungwa, funguo ikabaki pale pale mlangoni.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema kuwa tukio hili ni la pili kwa mwanamke kuuawa katika eneo hilo katika kipindi kifupi, jambo ambalo linazua hofu miongoni mwa wakazi, huku chanzo cha mauaji hayo bado hakijajulikana.
Hatuwezi kugundua, hatuwezi kujua kwa sababu ni kweli wamefanana. Ukiangalia ule mtaa B, mtaa C ule naye tukio linataka kufanana na mama, umri unafanana, wote ni wajane pia, na yule alikuwa mjane, hata huyu ni mjane. Yaani hatujajua tatizo ni nini kwa hawa watu walioamua kufanya matukio ya ajabu, lakini tunaendelea kulifuatilia pia, na wenzetu wa usalama watatusaidia zaidi juu ya hilo, kwa sababu hawajachukua kitu chochote zaidi ya mama huyu ni simu, lakini yule mama wa mwanzo hawakuchukua kitu chochote.
Hawa hapa ni majirani na marafiki wa marehemu wakielezea masikitiko yao, wakimtaja mama huyo kuwa alikuwa mtu wa upendo, mkarimu na mwenye kuishi kwa amani na watu wote.
Marehemu mimi nimepanga kwake hapa, nina takriban miaka 9. Tulikuwa tunaishi naye tu vizuri, hakuwa mtu yoyote mwenye shida yoyote. Sijawahi kusikia kama kulikuwa kuna uadui wote, kwa sababu tulikuwa ni watu ambao tuko karibu sana, kwamba analalamika kuna watu wanamuandama ama kuna shida yoyote katika jamii, sijawahi kupata taarifa kama hiyo.
Alikuwa na utaratibu wa kusalimia mara moja moja anapokuwa anapata nafasi, kwa sababu kila mtu yupo bize. Limetuumiza sana kama wapangaji wake, maana tulikuwa tunaishi naye vizuri kama watoto wake, kama mama yetu. Alitufanya ni watoto wake kama familia. Kiukweli tumeumia sana na tumesikitika sana.
Kwa sababu alikuwa ni mwanachadema, lakini vile vile alikuwa ni kiongozi wa baraza la wanawake mkoa wa Iringa, alikuwa mweka hazina. Kwa muda baada ya kuugua marehemu mzee alistaafu ku cheo chake, aliacha kutokana na majukumu ya kumlea mzee hadi umauti ulipomkuta, na baada ya mzee alipokuwa Kuwa ameshatuacha, mama ameendelea kuwa na sisi, ameendelea na majukumu yake binafsi. Lakini kiufupi, kwa muda niliokuwa nao, mimi nilikuwa mtumishi manispaa ya Iringa. Wakati huo yeye nafikiri alikuwa ni mratibu elimu manispaa ya Iringa. Nimemfahamu ni vizuri sana, alikuwa ni mama mkarimu, mama mnyenyekevu, mama mpole, mama asiye na makuu. Na kwa namna nyingine, baada ya kusikia kifo chake hiki cha kinyama cha kikatili, nimewaza, nimeshindwa kupata majibu, kwa kuwa tabia zake jinsi ninavyozijua na kifo chake jinsi kilivyo kimenipa simanzi sana ndani ya nafsi yangu, lakini siyo mimi peke yangu, na wanachadema wote ambao kwa muda mrefu tumekuwa naye kwenye majukumu yetu ya kisiasa. Sasa nataka kusema nini? Hii inatupa shida sana kama Watanzania. Matatizo ya vifo vya watu kuuawa yamekuwa ya kiholela, lakini nashangaa sijawahi kuona mahali ambapo sheria zimeshika msemeno kwa hao ambao wanafanya vitendo hivi. Tuna teknolojia, mtu aliyeua yamkini ameua, ameondoka, amenishika au damu yangu au simu yangu. Ukienda kwenye mambo ya kiteknolojia wanapatikana, lakini sijawahi kuona upande wa serikali mahali iliposimamia. Utafikiri wanasema tunaiachia familia. Sasa anayekufa sio mtu wa familia, anayekufa ni mtu wa serikali, ni jamii ya Kitanzania. Yaani tunavyosema amekufa mtu, tunamwacha mtoto wake au mjomba wake, ina maana serikali inajitenga kwa yule hahusiani na yeye, kinyume kabisa na sheria yetu ya nchi.